Karibu ili huwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau like, kucomment na kushare.
Bwana, mambo ni aje watu wangu, ni imani yangu kwamba uko poa poa kabisa na mipango mingine nenda fresh kabisa, na kama vile vile uko poa, ni swala la kumuomba Mungu ahajali, yani akufanyie wepesi ili vitu vingine vikae poa poa kabisa, vikae murwa kabisa bwana.
Shout out sana kwa mtu wangu ambaye ushakuwa familia yangu, yani umesha subscribe, umegusa na hiyo alama ya kengele. Kwa hiyo kila video ambayo tunakuwa na drop unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuinyaka. So heshima nyingi nyingi sana zije kwako wewe mtu wangu, na kwa wewe ambaye ndo kwanza umeingia kwenye hii channel yetu, unachotokea kufanya ni kusubscribe, yani gusa hayo maneno mekundu yaliyo chini ya video yako na subscribe, na kisha unagusa hiyo alama ya kengele na una turn on. Karibu sana ujiunge na mimi kuwa familia yetu, yani pia huwa unazipata update au info ambazo tunakuwa tunaziweka.
Kwa habari zilizonifikia hivi punde wakati nipo njiani naelekea Wasafi FM 88.9 Dar es Salaam kwenye mashamsham, ile range aina ya Kajala 1 imefutwa, imeenda kusajiliwa rasmi na kuwekwa namba kama hizi namba zetu hapa ambazo tunatumia wananchi wa kawaida. Kwa hiyo lile neno Kajala 1 limefutwa kabisa, na inavyosemekana kuna mbea alikuwa ananipigia picha nitumie, walitumwa mabouncer kwenda kumkamata na aliingizwa ndani ya gari na akaambiwa futa picha zote, alisimamiwa mpaka zikafutwa. Tukutane pale kwenye mashamsham, niwapeni umbea kamili. Leo nina umbea mwingi sana kuanzia 5 mpaka 8 kamili za mchana nitakuwa pale na unguruma mimi.
Umeona bana, hizo ni moja update ambazo mzee baba Juma Lokole akaweza kushare nasi, lakini sisi pia tukaona haina noma tushare pamoja na wewe mtu wangu wa nguvu ambaye tayari ushakuwa familia yetu kabisa. Kwa hiyo inasemekana kwamba zile lenji ambazo Harmonize alikuwa kampa bibi mama Kajala wakati ule ambao alikuwa hawako sawa, Mnyamwenga akashabadilisha mpaka yale majina ambayo alikuwa ameandika Kajala 1, na pia kwenye lenji ya pili ilikuwa ni Kajala 2, ilikuwa ni lenji mbili kama unakumbuka vizuri kwenye yale mapeke au mapicha ambayo yalivumavuma kinoma noma. Mwisho wa siku mpaka Harmonize akawa amemweka Kajala kwenye bango, yani alilipia milioni 2 kwa ajili ya kumweka kwenye mabango yale pale ya barabarani. Nadhani wengi tuliona kipindi kile tattoo kama hivyo unavyoona hapo kwenye mkono wako wa kulia amewachora Kajala na mwanae Paula. Tuliona pia juzi kati hivi Baba Levo aliweza kuandika posti fulani hivi kwamba yuko upande wa Harmonize na Harmonize achane nao, mama na mtu ni wezi na ni matapeli, yani wako kifedha na wako kwa ajili ya kumuelewa Harmonize. Kajala akamtusi matusi fulani hivi ya ajabu. Umeona bana, ili kuzipata update zetu na habari kama hizi ambazo zina trend, ambazo zipo kwenye headlines, unachotokea kufanya ni kusubscribe na kugusa hiyo alama ya kengele ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata update zetu. Bana, mimi nikutakie siku njema na nikushukuru kwa time yako. Asante sana.